Tuliahidiwa kwamba kuna hela ambayo tutaletewa. Hata kuna wakati watu walikuwa wanachukuliwa majina zao, mimi walikataa kuniandikisha sababu kwamba waliniambia kwamba sitaathirika. Lakini leo hii ninaona kwamba mimi ndio yule wa kwanza kuathirika, sababu ya kwamba wale watu ambao wananiletea kazi zao hawaniletei.
Kazi hapa imeenda vibaya tangu hii mradi unaofanyika hapa mbele uanze. Kutoka kitambo tulikuwa tunauza vizuri, lakini saa hii tangu uanze hii kazi hapa biashara hakuna kabisa.
Kazi endelea kweli, lakini kazi kwa vijana, vijana tuko hapa hatuna kazi na tujachukuliwa kwa hii contract. Sasa tuelewi serikali yetu yatupeleka peleka vipi?
Na sisi ni watu wa kutegemea chakula ya kila siku. Tukija tunategemea kupitia jioni, Mungu akitujalia kile tunapata tunapelekea watoto na tunaenda kusaidia familia zetu. Lakini tangu siku hiyo up to date hakuna chochote tunafanya. Sisi tumekaa hivi hivi, maana yake maduka tumefunga na hakuna biashara tunafanya. Na hao jamaa tangu anze hiyo kazi hakuna chochote washatuambia.
Vile wamefanya hiyo kazi bila notice yote wanaifanya. Sasa sisi hapa kazi yetu zimeharibika, tuwafungua duka hakuna, wamefunga barabara kwanza, watu wateja wetu wakikuja hawaingia, asema hakuna nafasi ya kuingia huko. Sasa tunafungua duka hapa tuwafunga. Sasa tutafanya vipi? Kodi tutalipa vipi? Moto tutalipa vipi?